Wakazi wa wilaya ya Ruangwa wamekumbushwa kuangalia fursa nyingine zinazopatikana katika kilimo badala ya kuishi kwa kutegemea kilimo cha aina moja tu ya zao la ufuta. Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani mjini Ruangwa, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Rashid Nakumbya amesema athari za kutegemea zao moja ni kuathirika vibaya kiuchumi pale inapotokea zao hilo linaanguka kibiashara. Kutoka Ruangwa, mwandishi wetu Asheri Chilewa ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Rashid Nakumbya ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Anasema wilaya ya Ruangwa ina fursa za kutosha kulima mazao ya aina mbalimbali, hivyo si busara kung'ang'ania zao moja au mawili tu.
Na athari ya kuangalia zao moja ni kubwa, kwamba ile pesi au spidi ya kuondoa umaskini inakuwa taratibu sana, na kwamba zao hilo likiathirika na masoko, basi kwa mwaka huu unakuwa umeshapoteza nafasi yako kabisa ya kujiletea maendeleo. Tunaangalia sana zao moja au mawili, lakini tuna fursa nyingi. Sasa hizi tunazungumzia ufuta, lakini kwa mvua ambazo zimenyesha msimu huu na maji ambayo yapo kwenye vijito na mabonde yetu, ni fursa nyingine ambayo wananchi wanaweza wakaitumia kwa mazao haya ya kiangazi na mazao ya bustani ambayo na yenyewe yakilimwa kwa nguvu na juhudi kubwa yanaweza kuchangia sana uchumi wetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa amewataka madiwani wa halmashauri hiyo kutekeleza wajibu wao wa kuwasaidia wananchi kwa kuwaelimisha na kuwahamasisha kulima mazao mengine yanayoweza kuwapatia faida kubwa likiwemo zao la mahindi.
Sasa hata kama kukatokea na matatizo na magonjwa, ukavuna hata magunzi 10,000 na gunzi moja likauzwa kwa shilingi 500 kwa maana yale mahindi mabichi, utakuwa umekusanya kiasi gani? Wala hakifanani na kile kiasi unachokitafuta kwa kwenda kukaa kule kwenye mapori ya ufuta kule ambapo unaenda unaharibu misitu, unaumwa na mbumo kule na matatizo makubwa sana ya kuvurugana na watu wenye misitu yao kule na Njiriji. Unakuja kuangukia milioni 1.5 au 700,000 kwenye ufuta, lakini mahindi tu ya kiangazi hapa katika siku 45 mpaka 60 unaweza kukusanya zaidi ya milioni 4 kwa ekari moja. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa kuhamasisha wananchi wetu waweze kutambua fursa ambazo zimezagaa katika ardhi yetu.
Baraza hili la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Ruangwa ni la robo ya tatu na linafanyika kwa siku mbili wilayani Ruangwa. Kutoka wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.